So leo tumekuja hapa Kisauni kufungua mradi wa shilingi milioni 175, 175 million shillings. Mradi huu unabadilisha namna ya uvuvi katika maeneo haya, na mimi nataka msherehekee. Ile kuvutana vutana yenu mtavutana baadaye. Today is such a big day kwa wavuvi wetu, tusherehekee na hawa. Tumeelewana? Leo hii siku si siku yangu, si siku ya Bezimba, si siku ya Faki, si siku ya Mishi, si siku ya Abdulswamad, si siku ya mtu yoyote. Ni siku ya wavuvi wa Kisauni constituency. Tumeelewana hapo? Siku yao itakuja hawa. Lakini leo tuwapatie hawa wazee wetu wavuvi heshima yao. It is their day. It is their day. Na tumekuja hapa kuwasherehekea. Hapa leo nimewaletea mradi wa 175 million shillings. Tumewajengea hapo kwa mara ya kwanza wavuvi wa hapa watakuwa na chombo cha kutengeza barafu hapa kwao chao wenyewe kwa mara ya kwanza. Kwa mara ya kwanza watakuwa na room kubwa ya cold storage, si freezer. Maana yenyewe watu wengine wanaweza kuwa na freezer, si freezer. Room kubwa ya cold storage ambaye samaki wao wote watakaowavua, ama kama ni prawns, ama kama ni kitu chochote ambao wanatoa baharini, wataweza kukihifadhi kwa siku nyingi. Vile vile leo hii wavuvi wetu watapata nafasi ya kuweza kufanya processing. Yaani wakivua wanaweza kusafisha, wakatia barafu na wakaweza kutia kwa maboksi na wapeleke supermarket wauzie watu samaki ambao wanashikwa hapa kwenu. So therefore today I really want to persuade you, tafadhalini, leo ni siku ya wavuvi, tuwasherehekee bana. Hawa wavuvi wetu wamesota siku nyingi. Na hawa wavuvi hawa, ule chama nakukwambia, I know the chairman from when I was a member of parliament. Tulipoingia hapa, kitu cha kwanza tulifanya ni kwenda kujaribu kuvunja kuta, kwa sababu zamani walikuwa wamejengewa ukuta mpaka hawawezi kuingia baharini. Chama uko wapi chama? Chama anasema uongo, anasema ukweli. Kuja hapa chama na watu wasikie hapa. Chama anasema uongo, anasema ukweli. Kweli. So watu wamesota. And today celebrate them bana. Si maisha yao yanabadilika. Na nini nimemwambia chama leo pale? Ameniambia tumempatia boti, na boti sikumpa sasa tu. Nilimpa boti huyo nikiwa gavana mimi, wewe chama. Si nilikupa boti nikiwa gavana mimi wewe. Na sasa hiyo nataka boti zingine za kubwa za kwenda baharini. Kwa siku ngapi atakwenda? Basi wewe chama kumbe mwenyewe hauko. Sema atakwenda siku 10, 15, siku 3 vipi wewe? Haya. So mimi nataka kusema kwamba kama wizara tunataka tuweke mikakati so that our wavuvi, kwa vile mimi niko hapo zaidi, by the time nikitoka wavuvi wao wamesonga mbele, sivyo? Ama sivyo? Nataka niwaambie ile miradi ambayo imefanywa kwa kupitia mfuko huu, tunaenda kuingia mfuko wa pili. Mfuko wa pili. Na mfuko wa pili ambao mimi nataka tupange sasa mambo ya soko. Mambo ya kina mama hawa watengeze soko kubwa, soko kubwa ili waweze kucombine. Ukivua, ukihifadhi, ukiprocess, ukiweka kwa box, ukiweka kwa cold storage, what is the next step? What is the next step? And where do you sell? In a market. Si ndio? Sio kwamba unataka soko kubwa la samaki. So watu wote wakija kununua samaki hapa, sivyo? And that is the kind of conversation I want us to have. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba mimi nitahakikisha kwamba tumepata rasilimali ya kutosha katika maeneo ya uchumi. Ni vitu ambavyo vitawabadilishia maisha. Mimi nakaa katika cabinet, naweza kuona nikasema watu wa Kisauni na Mombasa wanataka jambo moja, mbili, tatu, nne, tano, sita. Si mimi nataka niwaambie. Sasa mnataka nikija hapa nikitoka hapa niwaambie nilifika Mombasa nikaona watu wa Machele na watu wa Haru wanalumbana tu. Stop it man. You are better than that, tafadhali eh? You can be better than this. Sio? Si namna hiyo? Tumekubaliana? Tumekubaliana. Sasa mimi nataka niseme, nimemwambia Harub Ibrahim Khatri Aroro afanye Sasa niambie wacheni kusherehekea nyinyi. Ngojeni kidogo nimalize. I will lose my point. I will lose the point. I will lose the point. Ngojeni kidogo bana. Ngoja kidogo, I will lose the point. Nataka kusema nimewaambia hapa. Aita hawa ma MCA wetu wote. Awaita hawa ma MCA wetu wote. Waje hapa mashinani. Wakae na wananchi husika. Wananchi husika. Ili mahali ambapo pamekwama na mambo ya uvuvi, mambo ya uchumi samawati, hasusan katika maeneo ambayo mashamba yako mikononi kwa watu binafsi na ni mashamba ya wavuvi, tafadhali mtuletee hizo list. Ndio nitumane watu wachukue hayo mashamba kwa wale watu walioyapora, warudishie nini wananchi. Na hapa mimi wacha niwaambie hawa wote toka hapa. Zile kura ambaye mimi nimepata hii Kisauni, na nawashukuru. Hakuna mtu mmoja ashawahi pata hizo kura hapa. Yuko kweli? Yuko? Mara ya mwisho hapa, mara ya mwisho katika Kisauni hii nilipata kura karibu 70,000 na kadhaa. Nani ashawahi pata hizo kura hapa? Inshallah mwaka ujao Bezimba atapata, inshallah mwaka ujao. Lakini kuna mtu zaidi ya hapo kweli? Na huo wema ni watu wa wapi? Si watu wa Kisauni? Kwa hiyo sinawashukuru. Ndio maana niko hapa. Nikipata nafasi ya kufanya jambo la Kisauni ninalifanya. Tumekubaliana hapo eh?